Ukitaja orodha ya marapa 10 wa miaka hivi karibuni, utafanya makosa bila kulihusisha jina la Godzilla. Mwenyewe anapenda kujiita Kingzilla, akiwakilisha vyema eneo analotokea, yani Salasala. Hivyo hivyo unapotaja wasanii wanaoimba na wenye mashabiki wengi na wanaokodolewa macho na wengi, ni vigumu kutowataja Diamond na Alikiba. Kwa sasa hao ndio wanaotajwa kama wasanii wenye ushindani mkubwa katika Bongo Flava. Kwa nini Godzilla katikati ya Diamond na Alikiba? Rapa huyu ambaye anadaiwa nafasi yake kwenye gemu imechukuliwa na Billnass, ingawa kuna udhibitisho sahihi wa hilo, aliweza kushirikiana na waimbaji wote wawili. Wakati huo bado kazi zake nyingi zilikuwa zikisikika MJ Records. Producer kutoka MJ Records Zack Chan ndiye aliyesimamia kolabo kati ya Godzilla na Diamond, ambapo walitoa wimbo uitao Mtoto wa Mama. Uweka nukta hapo. Godzilla alikuja kumshirikisha Alikiba katika wimbo wake ulioitwa Milele. Ni wimbo ambao ulimweka rapa huyo sehemu nyingine tofauti kabisa kimuziki ukilinganisha na hapo mwanzoni. Ni mara chache kumsikia Alikiba kwenye kolabo za namna hiyo. Ilimchukua muda kidogo hadi pale Mwana FA alipokuja kumshirikisha mwimbaji huyo katika wimbo wake unaokwenda kwa jina la Kiboko Yangu. Pia ilimchukua muda zaidi hadi pale alipokuja kusikika katika ngoma Mr Blue iitwayo Mboga Saba. Kwa haraka haraka tunaweza kusema kuwa Godzilla, Mwana FA na Mr Blue ni miongoni mwa wachanaji wachache wa Bongo Flava waliofaidi sauti ya Alikiba katika chorus ya ngoma zao. Ngoma ya Mwana FA Kiboko Yangu inaonekana kuwa na mafanikio makubwa zaidi kati ya ngoma hizi tatu nilizozitaja. Mwaka 2015 iliweza kushinda tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards KTMA kama wimbo bora wa kushirikiana. Baada ya hapo tunaweza kuitazama ngoma ya Mr Blue Mboga Saba katika idadi ya views katika mtandao wa YouTube ambao hadi sasa umetazamwa na watu zaidi ya milioni 2. Mwisho kabisa ni hiyo ya Godzilla Milele. Licha ya kufanya vizuri mtaani, bado ni vigumu kupima mafanikio yake kutokana na kushinda tuzo wala haina video official. Kupima mafanikio yake kwa kuangalia chati za muziki za radio station ni kujidanganya, kwa kuwa baadhi ya chati nyingi huendeshwa kishikaji. Twende kwa mifano zaidi. Kuna baadhi ya wasanii ambao kufanya kwao kolabo kati ya Diamond au Alikiba kuliweza kuwafanya kuiteka mitaa, kitu kilichowapa show zaidi. Hii ni kutokana na kuunganisha mashabiki wa pande zote mbili na si kwamba kuzaliwa kwa mashabiki wengine wapya. Nay wa Mitego na Shetta ukiwauliza uzito wa kolabo alizofanya na Diamond katika maisha yake muziki, wanaweza kupata tabu kukupa takwimu sahihi za kimafanikio, ila ni kweli walifanikiwa. Producer Mr. T Touch aliwahi kueleza kuwa Nay wa Mitego hajawahi kutoa hits nyingine zaidi ya Muziki Gani ambayo alimshirikisha Diamond. Ngoma hii ilimfanya kupiga hatua kubwa Tanzania kupitia tamasha la Fiesta. Hivyo hivyo kwa Shetta alipomshirikisha Diamond katika wimbo wake uitao Nidanganye. Je, walipata mafanikio? Ndiyo, pasina shaka kuna kitu kizuri walikipata na ndiyo sababu wote wawili walikuja kufanya kolabo nyingine tena na Diamond. Tuachane nao. Hivi karibuni msanii Nuh Mziwanda akihojiwa na Wasafi TV alieleza kuwa kolabo yake na Alikiba ilimfanya kupiga hatua Tanzania nzima. Tua ilimchukua zaidi ya miezi 3 na kumwezesha kujikusanyia fedha hadi alipokamilisha mjengo wake. Pia ndio wimbo pekee kutoka kwa Nuh Mziwanda kufikisha views zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube tangu alipoanza muziki. Kwa hayo machache utaona ni kwa namna gani kolabo na waimbaji hawa wawili wanaotajwa kuwa na ushindani mkubwa wa Bongo zilivyo na manufaa. Je, ndivyo ilivyo kwa Godzilla? Ni mapema kusema hapana na ni vigumu kusema kuna mafanikio ndani yake, ila kuna somo. Hakukuwa na mkakati wa kibiashara kabla ya kutoa ngoma husika. Kama alitoa kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wake tu ni sawa. Furaha ya shabiki bila furaha ya msanii, huo ni msongo wa mawazo. Kama ngoma inabamba mtaani na msanii hana kitu mfukoni, pia haina maana yoyote. Twende mbele, twende nyuma. Je, Godzilla kufanya kolabo na Diamond na Alikiba kuna alama yoyote katika muziki wake? Kuna kitu cha kujivunia zaidi ya wimbo husika? Weka nukta hapo kisha tujadili. Shukrani kwa kufuatilia Bongo 5 makala. Jina langu ni Peter Karo.